E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa D World of Entertainment? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ambayo tunakusogezea mambo mbalimbali ya kiburudani ambayo yanakuwa yanatokea ndani na nje ya Tanzania. Sasa moja kwa moja naomba nikupeleke kwa kile kitu ambacho kimetufanya tukutane siku ya leo, na ninaomba nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kuhusiana na video mbalimbali ambazo tunakuwa tunakutupia au kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tunakusogezea hapa katika chaneli yako pendwa ya D World of Entertainment. Sasa leo bwana, mimi nakuletea mfumo mwingine mpya wa jinsi wa kukusogezea matukio, kwamba tunatakiwa tukuoneshe mtiririko wa matukio jinsi ambavyo unakuwa unaenda, sio tu ninakusogezea story mara imeishia juu kwa juu, hujaelewa imeishiaje. Sasa leo bwana, mimi niko hapa kukuanzia kabisa mfumo mpya kwamba leo na kuanzishia na part 1 kuhusiana na story ambayo tupo nayo kwa siku ya leo. Kwa hiyo mpaka itakapofika final, mimi nitakuwa ninakujuza au nitakuwa nakurejeshea mrejesho kwamba hii story imeweza kufikia final. Sasa part 1 ya leo ambayo tupo nayo ni kuhusiana na birthday ya Mange Kimambi. Mange Kimambi katika ukurasa wake wa Instagram, na kwa wale ambao hawamjui Mange Kimambi, ni mtu wa harakati, ni mjasiriamali, lakini pia ni mtu ambaye ni maarufu sana katika mitandao ya kijamii. Wengi wanamfahamu, wengi wanajua app ya Mange Kimambi, ambapo huko ndo wanapata umbea, udaku, story mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea. Wengi bwana wanamjua Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi katika akaunti yake ya Instagram ameposti clip ambayo inamuonyesha yeye bwana akiwa amepewa zawadi siku ya leo, sikosei kama jana alikuwa amepewa zawadi na huyo mume wake. Amesema kwamba mume wake ameamua kumalizana naye before siku ya birthday. Sasa sijajua ni kwa sababu gani, lakini mume wake ndivyo walivyoweza kuamua kwamba yeye aweze kumalizana na Mange Kimambi before siku ya birthday. Na siku ya birthday itakuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2025, ambayo itakuwa ni siku ya kesho. Sasa leo nakupa tu huo umbea umbea, udaku udaku ambao upo umetufikia sisi kwa juu juu, na yeye Mange Kimambi ameweza kudhihirisha katika akaunti yake ya Instagram. Ameposti kule, ameandika na caption nyingi nyingi, ameonyesha caption nyingi nyingi. Sasa naomba nikusomee baadhi ya maneno ambayo alikuwa ameandika yeye Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. My birthday is tomorrow, ambayo ni March tarehe 4 ya 2025. Akasema ila shemu wenu ameamua kumalizana na mimi leo kwenye upande wa zawadi. Akasema tena kuna kitu nimejifunza leo. Aisee, wanaume wanapenda mno wanawake tunapoonyesha kufurahia zawadi wanazotupatia. Nilifurahia mno leo, yani nilikuwa na rukaruka kisa handbag ya Louis. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo Mange Kimambi amekuwa so excited kuhusiana na zawadi ambayo ameweza kupewa yeye na mume wake. Alafu chini kabisa hapa akaandika kwamba halafu nyie mngejua mwenzenu navyokipenda kibodi changu, wala msingekuwa mnani body shame. Mwenzenu najikutaga Tyler wa kipare, afu akaweka emoji za kucheka sana. Sasa hakikisha bwana una comment na kulike na kushare kuhusiana na hii video ambayo nimekusogezea, na then nitakuwa nakusogezea parti zingine ambazo zinaendelea kuhusiana na hii story ya Mange Kimambi. Kumbuka haijaisha, ndio kwanza kabisa amelianzisha gurudumu Mange Kimambi. Kama kesho ni birthday afu leo mambo yamechangamka hivi, sasa una expect what? Dondosha comment yako, usisahau kusubscribe.